John Munyes wa madini, Charles Keter wa ugatuzi na Adan Mohamed na makatibu katika wizara mbalimbali wamejiuzulu ili kuanza kampeni ya kuwania viti mbalimbali katika uchaguzi mkuu wa Agosti. Haya yanajiri huku makataa ya maafisa wa utumishi wa umma kujiuzulu kukamilika kesho. Uchaguzi wa Agosti unapobisha hodi, maafisa wa utumishi wa umma wameanza kujiuzulu kabla ya makataa ya kesho kwa mujibu wa sheria. Baadhi ya waliojiuzulu leo ni mawaziri na manaibu wao na maafisa wakuu wa usimamizi katika wizara mbalimbali. Waziri wa ugatuzi Charles Keter na mwenzake wa madini John Munyes walitangaza kujiuzulu kwao na sasa wanaelekea katika kaunti ya Kericho na Turkana mtawalia kuwania kiti cha ugavana katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Aidha, waziri wa biashara na muungano wa Afrika Mashariki Adan Mohamed amejiuzulu.
I'm resigning from my office in government to focus my energy on contesting for the seat of governor of the county, the great county of Kericho in August 9, 2022 elections. I have the vision and commitment and will pursue a development agenda that will grow the economy of the great county of Kericho.
Of Turkana are waiting for me because my next assignment, God willing, is going to run for the seat in Turkana, the seat of governor in Turkana. You know, Turkana, with all the problems it's facing.
I have today tendered my resignation, advising His Excellency the President that I will be moving forward to vie for the position of governor for Mandera.
Uchaguzi wa Agosti unapobisha hodi, maafisa wa utumishi wa umma wameanza kujiuzulu kabla ya makataa ya kesho kwa mujibu wa sheria. Baadhi ya waliojiuzulu leo ni mawaziri na manaibu wao na maafisa wakuu wa usimamizi katika wizara mbalimbali. Waziri wa ugatuzi Charles Keter na mwenzake wa madini John Munyes walitangaza kujiuzulu kwao na sasa wanaelekea katika kaunti ya Kericho na Turkana mtawalia kuwania kiti cha ugavana katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Aidha, waziri wa biashara na muungano wa Afrika Mashariki Adan Mohamed amejiuzulu.
I'm resigning from my office in government to focus my energy on contesting for the seat of governor of the county, the great county of Kericho in August 9, 2022 election.